Kinoma yani.
Of course kabisa.
So katika kitu ambacho lazima tuzingatie ni kuwaka, au sio bana?
Kuwaka, kupendeza, si ndio?
Yeah.
Nani anakuvalisha au it's like kuna shemeji anakuambia vaa hivi au ni wewe mwenyewe unasema ah, bana leo ngoja nidondoke kwa style hii, naona kama nitakuwa nimeumiza kimtindo.
Bila shaka mimi ningependa kwamba tusiharibu soko, unajua eh?
Aha.
Kitu ambacho natakiwa uzingatie ni kwamba mtoto wa kiume nimetoka zangu skani, nimevaa, niko zangu kwenye show sasa hivi, au swala amenivalisha nani sijui nini.
Aya, mna unajua kuna ile kwamba unajua ile baby usivae hivi, kwani usiweke hii white alafu ukaweka na blue ndio inakuwa imekaa unyama zaidi. Of course hivyo vitu vipo. Sasa sijajua kwa upande wako.
Hivyo vitu vipo. Mi napenda nikupongeze bana kama kwenye drip check yako.
Ah, mimi sijasema sasa kwamba mimi nipo huko.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Eh.
Hivyo umesema vitu hivyo vipo?
Of course vipo kabisa.
Okay, sawa. Basi mimi ningependa nichukue nafasi hii kukupongeza bana kwenye kitu ambacho kwa heshima na taazima bana kwamba ambaye anakufanya shemeji actually, si ndio?
Kwa heshima na taazima. Eh.
Anakufanya unavaa, unang'aa, una shine kama hivyo. Hongera kwake. Sisi yeah.
Unajua shemeji sio lazima akuvalishe. Anaweza akakwambia tu kwamba bana BMT, mimi naona kama leo hujavaa vizuri. Hebu weka hii white alafu ikae na
Sasa ndo maana nakupongeza, si unaona ambavyo umedrip.
eh.
Mimi nakupongeza bana.
Sasa mimi hapa mimi niko mimi kama mimi mzee. Sio kwamba nimetembea huko. Mbona unataka kunisogezea huko alafu hamna kama ipo hivyo unasema tu fresh.
Sasa unataka mimi ndo nikubali hiyo kitu? Hapana bana.
Unampa maua yake kwa sababu unajua the way ambavyo watu wanakuangalia alafu
Bana bado mimi ni kijana ambaye bado najitafuta kwenye mazingira kama hayo.
wewe upo single, upo single.
Niko single. Tuone.
Unaona mambo hayo inakuwa haijakaa smart.
Sina.
Usije ukaharibu ukajifurahisha huko alafu nyumbani ukaenda kuharibu.
Unajua sio kwamba nina uhakika sana. Unajua kuna mahusiano mbalimbali afu kuna mahusiano ambayo hatujui kama tupo kwenye mahusiano.
Au ndo yale ya mahusiano ambayo tuko lakini tunasema ah, hem ngoja kwanza tuangalie angalie yataendaje.
Unajua unaweza kuwa unajitambulisha kwamba una mahusiano na mchumba afu kumbe mchumba wa mtu, unajua eh? Hiyo yeah.
Of course siku hizi mwanangu mambo ni magumu. Yaani wewe kwa nini wewe na wakwako peke yako?
Eh?
Hamna, yaani huwezi kuwa na wakwako peke yako. Lazima tupambane. Ila ile pete ya ndoa ikija kudondoka ndio watu wanajua kwamba hii ni mali yako.
Yeah.
Lakini this time kwa si vijana, sijasema utembee na mtu ambaye ana mtu mwingine.
Yeah. Hapana. Yaani unajua
Ila this time soko ni gumu mzee wangu, soko ni gumu.
it seems kama kuna mahusiano hivi ila sina uhakika sana kama yapo kwa sababu sijui bana, unajua.
Bana BMT kama haelewi hivi, alafu
Kitu ambacho mimi nakijua bana kwa this time around ni kwamba watu wetu wanatakiwa wapate the infotainment, wapate taarifa zote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mjini wewe.
si ndio? Of course tupo kwenye entertainment.
Yeah.
Lakini kwa sababu wewe mwenyewe uelewi, mimi mwenyewe sielewi. Hebu tuambie ambaye anacheki this time, mpenzi ambao uko naye this time.
Au si? Yeah.
Yaani mapenzi yenu unajua yanahusiana na nini au unakuwa yani mahusiano yenu unajua yanahusiana na nini au uko kwenye mahusiano ambayo kama uelewi yanahusiana na nini.
Kama uelewe inakuwaje?